Aliyekuwa mke wa Harmonize, namzungumzia SARAH, ametangaza rasmi kuwa hivi karibuni atafanya mahojiano ili kuweka wazi ni jambo gani ambalo lilifanya uhusiano wake na Harmonize au ndoa yake na mume wake Harmonize kufa. Hivyo watu wakae karibu na ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana, hii ni Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Je, ulishawahi kujiuliza hili swala limekaaje? Bana, acha tulizungumzie hapa. Niko na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technology. Wao pia wako pamoja na mimi kukupa story, kile ambacho amekiandika SARAH, lakini pia reaction za watu tofauti tofauti huko kwenye page ya Instagram ya SARAH. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, SARAH ameandika ujumbe mzuri sana kwa mashabiki zake ambao, au niseme wafuasi wake waliomfuata kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, watu wazuri, tafadhali hakikisha unapita kwenye ukurasa wangu, maana hivi karibuni nitakuwa nikifanya mahojiano kuweka wazi ukweli wote kuhusu mwisho wa uhusiano wangu na Harmonize. Kaa tayari kwa habari zaidi. Asante nyote kwa upendo wenu na msaada katika kipindi hiki ninachokipitia. Akili zenu na maoni yenu vimekuwa vinaweka tabasamu usoni mwangu. Huo ndio ujumbe wa SARAH ulivyokuwa unasomeka. Hii imekuja mara baada ya Harmonize kuwa na wiki ndefu sana ya kutrend mjini Instagram. Unajua tangu Februari 14, 2021 Harmonize amekuwa akizungumziwa sana Instagram, na hii ni kutokana na mtu aliye naye kwenye mahusiano. Kwanza kabisa sio Februari 14 tu, tangu siku kama 4 nyuma kabla ya siku ya wapendanao, Harmonize alikuwa akizungumziwa sana sana kutokana na kuonekana akiwa na Kajala. Hii ilikuwa ni mara baada ya yeye kuachia kionjo cha wimbo wake ambacho sifa anazozitaja huko ndani watu wanasema ni sifa za Kajala. Yeye mwenyewe alikiri kwamba hiyo ngoma au huo wimbo aliuandika maalum kwa Kajala, lakini hakutaka kumtaja, na ni wimbo ambao unapatikana kwenye album yake ijayo kutoka studio. Sasa mara baada ya kuweka kile kionjo mtandaoni, watu walikuwa wakimzungumzia, wakaanza kuhisi wana connect dot kwamba huyu ni Kajala. Hawakuwa na mahusiano ambayo yako wazi, lakini baadaye wakaja kuonekana wako wote Mwanza. Yani Kajala yuko na Harmonize Airport. Watu wakasema hii sauti ya Kajala, kwa sababu alikuwa haonekani sura, ila ilikuwa inasikika sauti ikimchukua video Harmonize akiwa na mtoto wake Zuu. Baadaye wakaja kuonekana wako club wote Mwanza kwenye tour yake ya In The Club Tour. Baadaye tena tukaja kuona wameenda Zanzibar kwa ajili ya mapumziko. Watu wakasema labda wana shoot video kwa sababu Harmonize alisema ana video 100 ambazo anazishutia Zanzibar. So labda Kajala ni video vixen. Lakini baadaye akaja kuconfess mwenyewe kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala Masanja ambaye ni muigizaji kutoka Bongo Movie. Sasa siku kadhaa tu ikiwa ni mara baada ya Harmonize kumtambulisha Kajala kuwa ni mpenzi wake, Kajala alikuja kupata matatizo ambayo yalisababishwa na mwanae Paula, ambapo Rayvanny alikuja kuposti video akiwa na Paula, zikaleta maneno, huyu ni mtoto mdogo, miaka 18 bado, mwanafunzi na nini. Kwa Harmonize akawa mstari wa mbele kumsindikiza girlfriend wake kwenye kituo cha polisi. Wanazunguka huku na huku ili mradi kutafuta suluhu katika lile jambo. Lakini Harmonize pia akaja kuandika waraka mrefu kuhusiana na Rayvanny na akawa anamshauri, bro, hujaona wanawake wengine mpaka unaamua kutembea na wanafunzi au imekuwaje? Kwa hiyo ilikuwa ni wiki ndefu sana kwa Harmonize kuzungumziwa na walimzungumza kwa vingi. Lakini pia ni Harmonize huyo huyo ambaye tunamzungumzia, ambaye amekuja kuzungumziwa tena mara baada ya kupost kwamba yeye ndiyo msanii ambaye ana hit song ambayo ameimba kwa Kiingereza. Kwa hiyo Harmonize amekuwa na wiki ndefu ya kuzungumziwa sana Instagram. Lakini baadaye tuliona Salam pia aliposti Harmonize, aliposti picha ya panya na akaandika maelezo marefu sana kuhusiana na huyo panya ambaye yeye alimuita panya, kwamba unakesha vituo vya polisi ukitaka msanii mwenzako aingie kwenye matatizo, huku hadharani unajidai unamwombea dua, hatuna shida na dua zako, labda dua zako uzielekezee hospitali ili kukitibia kizazi chako, ulee mtoto aliye wako na sio huyo wa kusingiziwa. Aliandika something like wa kusingiziwa, lakini The issue is mtoto asiye wako. Sasa imekuwa ni wiki fulani ambayo Harmonize anazungumzwa sana, huku wamemsema hivi, huku wamemsema hivi, lakini alikuja kuzungumziwa tena mara baada ya Baba Levo kumposti aliyekuwa mke wake. Namzungumzia SARAH. Alimposti SARAH na kuandika tag this beautiful girl. Sasa utaona kama watu wakasema huyu kama anachokoza mambo kwa Harmonize, kwa sababu sasa hivi inaonekana kuna mvutano kati ya Team WCB na Team Konde Gang. Tena Team WCB aje kumpost ex-wife wa Team Konde Gang. Hii imekaaje? Imekaa vipi hatujui, lakini leo ametoka huko alikotoka SARAH, anasema hivi karibuni atafanya mahojiano kuweka wazi ni kitu gani ambacho kilifanya mahusiano yake na Harmonize kuvunjika. Sasa ni mahojiano ambayo atafanya na media gani hatujajua mpaka sasa hivi. What if SARAH akaamua kufanya mahojiano na Wasafi, iwe ni TV au ni Wasafi FM, we don't know. Lakini what if akaamua kufanya mahojiano na Wasafi Media, akaweka ukweli kuhusu Harmonize na yeye jinsi walivyoachana. Hii itatafsiriwa vipi na wanazengo? Leo tumeona SARAH mwenyewe kaweka wazi kwamba atafanya mahojiano, lakini hajasema moja kwa moja ni mahojiano ambayo atafanya na media gani, hatujajua bado. Kumbuka SARAH na Harmonize waliachana, sababu kubwa ikiwa ni Zuu. Mara baada ya Harmonize kuamua kuweka wazi kwamba yeye ana mtoto nje ambaye kwa muda mrefu amekuwa akimhudumia kwa siri siri, lakini roho inamsuta. Umaarufu huu ambao hajaupata kwa nguvu zake, ni kwa nguvu za Mungu. Mwanae pia anatakiwa awe nao huo umaarufu, lakini amemfinyia ule umaarufu kutokana na kulinda mahusiano yake. Na kwenye posti yake aliandika kwamba anamuomba msamaha mke wake mzuri kabisa, kumtaja ni nani pale, lakini we all know ni SARAH. Kwa kuwa yeye ni binadamu, aliamini kuwa angeelewa kile ambacho alikuwa amekiandika, lakini pia kama alimpenda Harmonize basi ampende na mtoto wake ambaye ni Zuu. Tukakaa kidogo, SARAH pia akaja kuandika waraka mrefu sana kwamba yeye alimpa maisha mazuri Harmonize, lakini alikuja kugundua kwamba Harmonize sio mtu wa kushukuru, hathamini kile ambacho watu wanampatia. Amekuja kugundua ni mtu fake sana. Sasa hii picha ndo kwanza inaanza, yani kama ni movie bado tuko upande wa trailer. Mambo mazuri yanakuja huko mbele, kwa sababu kama SARAH atakuja kuweka wazi nini kilitokea, sijui, japo Harmonize sio mtu wa kuongea sana, lakini kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamgusa akaamua kuweka wazi na yeye nini kilitokea, na hapo ndipo Instagram itachangamka sana. Lakini pia bado naendelea kuwaza kwamba SARAH atafanya mahojiano. Obvious itakuwa ni Tanzania, kwa sababu sawa Harmonize anajulikana na nje ya Tanzania, lakini kwa Tanzania ndo itamata zaidi, kwa sababu sisi ndo wenye msanii wetu na sisi ndo tunamfuatilia sana na sisi ndo tunajua kwa ukaribu kwamba what happened SARAH na Harmonize. Lakini kama utakumbuka pia SARAH alikuwa anadai vitu vyake, magari na nini. Huko ndani ukweli wote najua atauweka wazi kwenye hiyo interview ambayo ataifanya hivi karibuni. Kwa hivyo wewe kama unapenda kujua mambo ya SARAH na Harmonize, make sure unapita sana kwenye peji ya SARAH. Lakini nachoomba Mungu isije ikawa ameenda kufanya na Wasafi Media, maana itatafsiriwa tofauti sana na wanazengo mtaani. Hiyo ndio ilikuwa hii trending ambayo nimekusogezea wakati huu, na inamuhusu SARAH ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize. Harmonize ataongea nini kuhusu hili? Mpaka sasa hivi hatujajua. Endelea kukaa karibu na Rick Media ili upate vitu vingi sana kule Instagram, Facebook na Twitter. Tunaendelea kukuwekea pia. Make sure unatufollow Rick Media TZ, lakini hapa YouTube kama kawa usisahau kusubscribe, lakini pia waambie na wana, share na wana waone hiki ambacho wewe unakiona. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unaendelea kukaa karibu na Rick Media kwa sababu nitakusogezea nyingi sana. God bless you, uwe na wakati mzuri. Bye.